Wenyeji Ihefu Sports Club wakiwaalika dimbani Kagera Sugar wana Mkurukumbi kutoka kule wilayani Misenyi mkoani Kagera. Prisons. Jimmy Lengwe, mwamuzi wa zamani wa Tanzania, ndiye kamisa wa mchezo wa leo akiziongoza timu zote mbili katika mchezo namba 134. Ahmad Saif atasaidiwa na Ephraim Ndisa Makame mdogo, hawa wote wakiwa katika nidhamu ya hali ya juu. Kikosi cha Ihefu kina mabadiliko kidogo, mlinda mlango Isiaka Joseph anarejea langoni, lakini Elias Salingo, Andrew Kayuni yuko kwenye bench. Wakati huo Omar Mponda naye akiwa anaanzia kwenye bench, Jordan John kama kawaida. Wana Mkurukumbi Benedict Tinoko Mlekwa yupo langoni kama kawaida. Kikosi chao kinaendelea kulindwa na Mwaita Gereza, ila hali Said Khalid Kipao kwenye bench atakuwa pia akiendelea kuangalia na kusoma mchezo. Ihefu Sports Club wana ubaruku hawa vijana wanatoka takriban kilomita 120 hivi nje ya jiji la Mbeya, wenyewe wanamuita Tinoko, mlinda mlango makini kabisa. Mlinda mlango anaendelea kupokea maelekezo kutoka kwa mwamuzi. Ni moja tu kati ya faida kubwa ya ukaguzi kabla ya mchezo haujaanza. Hii ni kwa lengo la kubadili ama kuona ama kubaini mapungufu kwa manahodha wa timu zote mbili, waamuzi na msimamizi wa mchezo huu Jimmy Lengwe. Naam, Zuberi Katwila Mecky Maxime, huyu ndio kocha mkuu wa timu ya Kagera. Leo anakutana na swaiba wake Zuberi Katwila. Walikutana wote katika timu ya Mtibwa miaka kadhaa iliyopita. Endelea kutoa maelekezo kwa vijana wake wa Kagera. Ali Jangaru, mchezaji wa zamani, wakiendelea kupeana majukumu, kila mmoja atimize kile ambacho, ikiongozwa na Mwaita Gereza ambaye yeye amejaaliwa kidogo kwenda madrasa, licha ya kuwa Naam, karibu sasa mtazamaji, nawe unayefuatilia matangazo haya moja kwa moja kupitia UFM Radio 107.3 kwa wasikilizaji wa Dar es Salaam, Zanzibar, Pwani na maeneo ya jirani. Mimi ni Hassan Hemedi Mvula, mwenzangu ni Tom Chilala katika mchezo huu wa leo.
Naam, tutarajie pambano gumu, pambano lenye ushindani mkubwa kwa sababu timu zote mbili leo ni muhimu sana kupata pointi tatu kwa kila timu. Kwa hiyo tutarajie sana watu kufikiana sana katika uvungu
Naam, ni mchezo ambao kwa hakika weka jaza huku na chezo bado. Chezo na mpira goalkeeper Ishaka Joseph. Haya, goalkeeper Benedict Tinoko weka mpira mrefu kule, unakwenda kule jibiwa huku, unaondoshwa na wachezaji wa timu ya
mbele kuweza kulikaribia lango la timu ya Kagera.
haya, moja kwa moja goalkeeper anacheza ule mpira Ishaka Joseph, na wakati huo huo analindwa na hukumu ya mlinda mlango, hatakiwi kuguswa wala kuchezewa kwa kasi kwa namna yoyote ile. Hassan Mwaterema alikwenda akamvaa mlinda mlango Ishaka Joseph. Mjazo moja ndefu huku naweka katika umiliki Joseph Kinyozi, chezo ule mpira unatolewa Omar Hamis, kona maridadi, goalkeeper Benedict Tinoko Mlekwa, imekuwa ni mboga kwake. Mlinda vizuri Joseph Kinyozi anaweka pale, anapishana nayo, weka Mwaita Gereza, anaondosha ule mpira,
Ziaji wa makini wenye uwezo mkubwa katika kikosi kama hiki.
nawekwa sasa David Charles Luende. David Charles anamimina kule, anacheza unagongwa mpira unakwenda nje, ni goal kick Hassan Mwaterema. Mwaita Gereza jaza anamimina mpira mrefu huku, tolewa nje na kwani goal kick Vitalis Mayanga. Vitalis Mayanga ambaye ametumia sana nguvu, amecheza madhambi dhidi ya Emmanuel Kichiba
Ndio hivyo na Emmanuel Kichiba naye kawaida yake vile na sasa tunajaribu kuangalia, unaona baadhi ya viungo wa timu ya Kagera wanaonana.
na kadhalika. Haya, Joseph Kinyozi, nafasi kwa Ihefu, weka ndani huko mpira kwenda
Goalkeeper timu ya Kagera, lakini shuti lake basi ndio vile tena, lakini bado kama unavyoelezea kwamba pengine angeweza.
Kichiba anapambana, tolewa msaidizi huyu namba 2 akitokea kule Shinyanga alikuwa karibu kabisa na eneo
Kichiba bado amekuwa ametumia nguvu naye anamuonyesha kwamba mimi naweza.
weka vizuri sasa, na chezo ule mpira kwenda nje na goal kick. Makame mdogo Mbali mbili ikitokea namna ambavyo mshambuliaji ameingia katika nafasi nzuri ya wazi,
Kuhakikisha kwamba anafanya kile ambacho alielekezwa na mwalimu.
weka vizuri goalkeeper Tinoko analeta histizai, lakini ameweka ule mpira kwenye himaya yake. Haya, weka jaza shuti moja kwa moja, mpira unakwenda nje, goal kick. Ya. Weka Elia, toa vizuri kabisa, unajibiwa kwa kichwa na Tinoko, inakuwa ni mboga ile. Nyozi chezo, anatolewa mpira ule nje, ni goal kick ile. Analalama na mbele kwa kona hii.
Alikuwa anajaribu kumtoka beki wa timu hii ya Kagera, lakini kama alivyoeleza kwamba mabeki wa timu ya Kagera wanakuwa wagumu sana. Kinyozi anatakiwa kutumia. Naona kabisa vijana wa timu ya Kagera wameshiba shiba. Kwa hiyo juhudi kubwa inatakiwa kufanywa kwa benchi la ufundi wa timu hii ya Ihefu kuhakikisha kwamba katika dirisha dogo basi walau wanapata vijana wenye nguvu zaidi kuongeza nguvu katika kikosi hiki cha timu ya Ihefu ili kuweze kusonga mbele zaidi.
Penyeza tena, inagongwa huko. David Charles Luende, yaka goalkeeper Isiaka Joseph.
Viungo wakati wa timu zote mbili kwa namna gani wanavyotawala lile dimba. Unaona wachezaji wengi wanatoka pembeni sana kama nilivyoeleza pale awali, na ndio maana unaona unapata nafasi wachezaji wa pembeni kupiga cross mara kwa mara.
Haya, weka vizuri kule, lakini bado anachezwa tena ule mpira hatari. Wanaandika bao Ihefu, bao la kwanza, nahodha Joseph Kinyozi kama kawaida. Na Tom umetoka kuzungumza hapa namna ambavyo vijana wa timu ya Ihefu wanavyocheza kulingana na namna ile hela harakati za kulitafuta bao.
Sadakta Joseph Kinyozi, mshambuliaji wa timu ya Ihefu, ni bao lake la pili katika ligi kuu soka Tanzania bara, akiifungia timu yake katika uwanja huu wa kumbukumbu ya Sokoine hii leo. Ni mchezaji kama pale awali nilivyozungumza kwamba anapaswa kuongeza juhudi binafsi sana kuhakikisha kwamba anafanya vyema. Yeye ni nahodha, aonyeshe thamani katika kikosi cha Ihefu, na hii ndio thamani anayoonyesha katika kikosi hiki cha timu ya Ihefu.
Ni kazi nzuri ya kijana Isa Ngoah ambaye hakukata tamaa ya kuwahi mpira ambao alimsogezea tu mchezaji yule wa timu ya Ihefu akatia mkwaju, ambapo tumeshuhudia juhudi za nahodha Joseph Kinyozi, mpira unakwenda ndani ya nyavu. Kimwangalia kwa haraka haraka kama hana sumu hivi, kupitia UFM Radio 107.3 kwa wasikilizaji wa Dar es Salaam, Zanzibar, Pwani na maeneo ya jirani. Mwita Gereza weka ndani huku, unachezwa. Refari anasema cheza mpira. Walikuwa wakiomba hekima wachezaji wa Kagera. Ihefu limetumia muda mwingi kuwapa maelekezo ya kitaalamu. Haya, nafasi hiyo, cheza tena goalkeeper Tinoko. Ilikuwa ni nafasi nyingine nzuri kwa Ihefu.
Musa Maloto anafanya vyema Tinoko na kuokoa mpira pale.
Kwa nafasi ule mpira Tinoko amejitoa kwa namna ya hali halisi ilivyo. Isa Ngoah ilikuwa ni nafasi yake nzuri ya kuweza kuipatia timu yake bao la pili. Na haya, mpira ni mapumziko, dakika 45 za kwanza zinamfanya nahodha wa timu hii ya Ihefu Joseph Kinyozi anarudi kishujaa, kifua mbele kujitokeza. Na karibu kwa mara nyingine tena katika dimba la Sokoine hapa jijini Mbeya. Ihefu bado wakiwa wanaongoza kwa bao la kwanza za kwanza. David Charles Luende weka vizuri, unachezwa huku, goalkeeper anacheza ule mpira lakini tayari ulikwisha kwenda nje.
Ilikuwa ni nafasi kwa vijana wa timu ya Kagera, lakini tayari Kichiba Emmanuel alivyoruka kuokoa mpira pale, akaruka ndivyo sivyo, akaruka vibaya.
Na kona hiyo pigwa tena kule kwenda ule mpira unakatika katika dakika nyingine 45. Kinyozi weka ule mpira unakwenda nje, kona
Timu zote mbili, kila timu inataka pointi tatu, na mpaka hivi sasa Ihefu anaongoza, lakini bado timu ya Kagera nao wanapambana.
pigwa kona vizuri kabisa, lakini kwenda nje, goal kick.
Ilikuwa ni kona nzuri, lakini ndio hivyo tena kwamba tayari Miss Omar kona ile akuweza kuipeleka kutoa nje wanasema katika lango la timu ya Kagera Sugar.
Mwamuzi ana mashaka na nyavu kwamba haziko madhubuti. Huyu ni Yusuf Muhiru, mshambuliaji kiongozi wa timu ya Kagera Sugar, na mara kadhaa tumeona akisikitika kutokana na nafasi ya ambayo wanakosa washambuliaji wake. Na Mwaita Gereza, Mwaita anaweka tena nafasi ile, bado mchezo unaondoshwa, kuna walinzi wa timu ya Ihefu. Haya, Vitalis Mayanga ingia tena vizuri, sasa pale anapoteza nafasi ile. Hassan Mwaterema.
Hapa akuwa makini kwa sababu tayari Vitalis alikuwa amemletea nzuri sana ile ya kuingia nayo tu, lakini bahati mbaya, unajua soka tena kati kati ya
Kagera anataka kufanya mabadiliko mengine, anaingia Saadat Manguo, wakati Vitalis anakwenda kwenye bench.
ona Meki kwamba anapaswa kufanya mabadiliko ili kupata matokeo.
Haya, mpira unakwenda nje, inakuwa ni goal kick. Elia Salingo jaza na mimina mpira mrefu, Joseph Kinyozi weka Isa Ngoah, bao la pili, bao la pili. Na tangu ligi kuu ya Tanzania bara imeanza, Ihefu hawajawahi kufunga goli zaidi ya moja, na hii leo anaandika bao la pili na kumwacha Benedict Tinoko akiwa bado hajajua nini ambacho kimemtokea.
Ni siku nzuri leo kwa Joseph Kinyozi. Pale awali nilikuwa nasema sana kwamba Kinyozi anapaswa kuonyesha juhudi binafsi na kuonyesha thamani, na ndivyo ilivyotokea. Na hivi sasa ni bao lake la tatu katika ligi kuu soka Tanzania bara, akiwa mbele ya Omar Mponda ambaye yeye ana mabao mawili hivi sasa katika kikosi hiki. Hivi sasa yeye ndio anaongoza mpaka hivi sasa akiwa na mabao matatu katika kikosi hiki cha
Weka ndefu kuna kuja Abdalla Mfuko, gongwa kichwa na goalkeeper, anacheza Isiaka Joseph, jaribu kucheza Mwaterema, Nasoro Kapama, Kapama, David Charles, Luhende, jaza na mimina, anapata bao Kagera. Imekunjwa vizuri kabisa ile na kumfanya mlinda mlango Isaka Joseph akiwa hana la kufanya.
Ni mpira mzuri ambao kwa kweli hata hivyo vijana wa timu ya Ihefu wanapaswa kujilaumu sana. Unaona kabisa pasi ndefu ambayo ilikuwa imekwenda kwake mchezaji ambaye ndio amechukua nafasi katika kipindi cha pili. Kwa hiyo anaonyesha kama nilivyoeleza pale awali kwamba thamani ya mchezaji inaonekana na kocha anaona namna gani jinsi kama ametoka Vitalis ameingia mchezaji ambaye tayari ameleta faida katika kikosi cha timu hii na nguo huyu katika timu ya Kagera Sugar.
Na Elia Salingo, Salingo nawekwa tena. Madamu ukiambiwa ukiwa ndani ya 18 ukiangushwa ni penalty, basi anadhani kila atakachokifanya kitakuwa ni tuta. Unaofungwa na walinzi, weka vizuri kabisa, unajibiwa kule, unakwenda bado unachezwa na unaondoshwa na walinzi wa timu ya Kagera.
Walikuwa
Anasema mtoeni nje.
ni dhahiri kabisa tunaona hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa katika ile hatari ile katika lango la timu hii ya Kagera Sugar, lakini mabeki wake wamekuwa wabunifu sana, wanaondoa mpira ule kirahisi kabisa, lakini unaona mpaka hivi sasa bado tunaona Kagera sasa wanaucheza vilivyo kabisa, pengine
Haya, mpira wa adhabu unapigwa kuelekezwa Ihefu, weka na nyanyua vizuri, cheza mua. Naona heri ya lawama kuliko fedhea. Kona sukosuko na hutumika sana, weka tena kona kule, bado anajaribu kucheza, ananyaka mlinda mlango Isiaka Joseph,
yuko makini
unawekwa tena. Kuna wajibu leo inaonekana benchi la Ihefu lina furaha kabisa, hata pale walipokaa katika benchi lao hakuna kitimoto. Lolanga Mapunda, mchezaji wa zamani wa Yanga huyo, akicheza pia Moro United, pigwa ndefu huku Tajani anaambiwa wamekwisha utea wachezaji wa timu ya Kagera. Hassan Mwaterema,
ya kuotea, anapambana kweli kweli. Unaona kabisa wachezaji wakati wa timu ya Kagera.
Isa Ngoah, nafasi Salingo, offside. Elia Salingo
Alikuwa anakimbia bila kuangalia hapo kwamba bado kuna wachezaji wa timu ya Kagera. Tayari alionekana yuko peke yake kabisa na alistahili kupata adhabu ile kwamba tayari alikuwa amekwisha otea. Anakwenda nje. Jordan John ndio anachukua nafasi kwa upande wa timu hii ya Ihefu.
Nasukuma Ali Ramadhan. Wakati huo namuona mlinda mlango wa Ihefu amekaa chini. Sasa sidhani kama ndio yale mambo yao yanaanza ama la. Mechi iliyopita Ihefu iliwagharimu kitendo cha mlinda mlango wao Andrew Kayuni kupoteza muda mwingi bila sababu maalum, na hii leo naona kitendo kama kile kinajirudia.
Andrew Kayuni.
Isiaka Joseph,
Na sasa wanafanya mabadiliko vile vile timu hii ya Kagera.
Mohamed Ibrahim Mo, Ali Mtoni huyu alikuwa kwenye kiwango bora wakati wa kocha
Mohamed Mo. Emmanuel alimwamini akamwita Stars.
Emmanuel Amunike. Haya, kadi ya njano inatolewa kwa mlinda mlango kwa dhana ile ile ambayo tumeizungumza. Isiaka Joseph, kulikuwa hakuna sababu yoyote ya yeye kukaa chini, na kwa dhana ya kupoteza muda na mwamuzi anamchukulia hatua za kinidhamu. Kinyozi weka vizuri na kwenda kule, goalkeeper Benedict Tinoko anacheza ule mpira. Piga tena, jaza kule, bado anacheza mpira. Goal kick. Ni offside ile, ndio tayari walishakaa katika eneo ambalo hawakustahiki. Kibendera cha Ephraim Ndisa,
Malulu Thomas Masunga anaingia nafasi ya Isa Ngoah. Alifanya vizuri, amekuwa na siku nzuri sana siku ya leo.
mwamuzi anaashiria pigwe ule mpira, weka vizuri, unacheza ule mpira unakwenda nje. Nini? Jordan.
Kama nilivyoeleza pale awali Mvula kwamba ni mtaalam sana wa zile rocket kuzipiga Jordan John. Ni vijana wa Ihefu nao wameshagundua hilo. Unaona baadhi yao wanarudi nyuma kabisa.
Umeona kilichotokea? Tinoko kaenda kuchukua ule mpira kuurusha, wakati jambo ambalo hatujazoea kuona mara kadhaa kwamba mlinda mlango kwenda kuurusha mpira.
Historia ya makocha wa timu zote mbili.
Tinoko Benedict Mlekwa Tinoko kaenda kuchukua ule mpira, jambo ambalo nadra sana kutokea. Pambana pale, anaambia ametumika nguvu zaidi. Nini kilichotokea Tom? Hebu
Naam. Kuna kosa limefanywa na baadhi ya wachezaji wa timu hii ya Kagera katika swala lile lile la tulizungumza pale awali kwamba ni mpira wa kiungwana, lakini inaonekana sio, kwa sababu walikuwa wanajibishana kidogo Kinyozi na Kapama. Sasa inaonekana dhahiri kwamba Kapama pengine alikuwa amemgusa Kinyozi au Kinyozi alijiangusha, lakini nimeona dhahiri kwamba yule Thomas Malulu naye baadaye akasukumizwa akaanguka chini. Lakini nimeona dhahiri kwamba yule Thomas Malulu naye baadaye akasukumizwa akaanguka chini.
Haya, unapigwa mpira kuelekezwa lango la Ihefu.
Ndivyo mambo yalivyokuwa.
Naona namna ambavyo ilivyokuwa ndivyo ambavyo.
Kapama
Haya, naam, mwamuzi Malulu Masunga. Haya, kuna mabadiliko haya. Omar Mponda anaingia katika nukta ambayo sidhani kama ataweza kugusa hata mpira wenyewe. Mimi nataka kuona kwamba Mponda atagusa mpira ama la, ndio moja kati ya kitu ambacho haya wa technical. Haya, pigwa moja ndefu, kuja moja vizuri, mpira umekwisha. Dakika 90 za mchezo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Zuberi Katwila anapata ushindi wake wa kwanza kama sijakosea tangu aanze kuifundisha Ihefu na
ushindi kwa kweli inapendeza kwa leo, kwa sababu umeona tumeshuhudia pambano sio la ushindani sana, lakini tumeona
David Charles anakwenda kumwambia mwamuzi, naomba uniwie radhi kwa yote ambayo pengine nimekukosea katika dakika 90. Bila shaka kama kuna watu wenye furaha leo itakuwa ni Ismail Taji Mohamed.
Ameshindwa kuja hata uwanjani kwa maana ya matokeo kwake si rafiki, lakini leo naona dhahiri shahiri matokeo yanabaki kuwa mazuri kwa Ihefu.